Jina naitwa Oria Tibim, mtetezi ya wanyonge, opposition leader Kenya and abroad, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Italy, kila mahali. Na leo hii nataka ku make statements, serious statements. Nilisikia venye jana Orengo ameongea, Winnie Odinga ameongea, Junet ameongea, kila mtu ameongea. Lakini mimi naenda na kitu yenye mtu ameongea yenye ina make sense. Nilisikia James Orengo akisema, my governor from Siaya County, na aliongea strongly, how can you bembeleza William Samoei Ruto when you are the majority? ODM ni party yenye kuna nguvu. Na nyinyi mnabembeleza Ruto eti kila mahali Ruto ameenda, Gladys Wanga kwa hapo. Ruto akienda, Atandi yako hapo. Ruto akienda, Junet ako hapo. Stand calm and stand strong. Mambo ya kuworship mtu kwa sababu mtu ni president, we don't want those nonsense, radical, conical, radical. Hatutaki ujinga kama hizo. Tunataka musimame kama ODM. Raila Amolo Odinga was a strong man. Raila Amolo Odinga kuwahi bembeleza William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga kuwahi bembeleza Moi. Raila kubembeleza Kibaki ama Uhuru, au ndio walimbembeleza kwa sababu ya potential ya mtu. Mtu anakuchukua jinsi we mwenyewe unajiweka. Munafuata matako ya Ruto. Ruto akienda mko hapa. Ruto akienda mko hapa. Kwanza Gladys Wanga, you are doing nothing in Homa Bay. You are doing nothing in Homa Bay. Eh? Junet, you are doing nothing in Suna East. Nothing at all. Atandi, you are doing nothing in Alego Usonga. People from Alego Usonga wanalia sana. Mtu hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni kuworship Ruto. Bwana, the only person to be worshipped is God, bwana, Almighty, not a human being. Be it whether kuna power kiasi gani. The only person to be worshipped is God. And I will worship only nobody but God. Hizi ujinga tutataka. Ujinga tutataka. Mufanye kazi. Muna rely kwa Ruto sana. Eti sisi ukiuliza mtu wa ODM, what is the potential and what is the importance of ODM? Baba alituacha kwa serikali. That's the only thing mtu anaweza kukwambia. Ambia mtu sasa, baba alikuacha kwa serikali, umenifanyia nini? Hakuna. Hakuna kitu mtu anafanya. Kabla uhesabie mtu Oria, sisi tuko kwa broad-based government and we are supporting the broad-based government because free education is there. Health facilities zimedeal, wametengeneza. Eh? Mambo ya water transportation iko sawa. Weather iko sawa. Watu wameajiriwa, mayouth wameajiriwa, nothing. Pesa ya empowerment ziko, watu wako kwa mabiashara, nothing. People are starving outside here. People are going hungry. People are going without food. Eh? Mahospitali hazina madawa. Hazina. Matibabu sasa imekuwa juu. Serikali is not working in people's health. The government of William Samoei Ruto is not caring about our health. They are caring about their stomach. And this is why as Oria Tibim, I'm always standing at one term. One term with reasons. Kumwaga pesa, uende Kitui umwage pesa, watu waseme two term will not make you the president of this country, Mr. William Samoei Ruto. Kwenda Siaya County unamwaga pesa will not make you the president of this country. Umekuwa one term. And I'm assuring you, hata the spirit of Raila Amolo Odinga anajua when ni one term and you are going. People cannot be suffering and we have president. Do you know that the president has power to change our life as Kenyans? But they cannot do that. Why? They want goons, they want puppets, they want people to be used. We will not be used. This time round tutasimama kama mavijana. Tutasimama kama mayouth. Hii mambo ya ujinga yenye munataka kutumia watu, watoto za watu kama magusu, we will not allow. Ruto, fanya kazi. Fanya kazi. Deal na health sector. Hospitali zikuwe na madawa na kama ni public ikuwe free. Hapo nimetoka. Enda kwa education. Education ikuwe free. Mambo ya kulipa education hatutaki. Unasikia? Enda kwa barabara. Tengeneza barabara. Tengeneza mabarabara, hatutaki kuona maps kwa barabara. Haya, enda kwa empowerment, employment. Kama mtu ako potential, kama mtu ako qualify kukuwa employed, wacha huyo mtu apewe kazi. Kama mtu hajasomea kitu, pea huyo mtu 500,000 aende kwa biashara. We don't want idle people in Kenya. We don't want Kenya to turn like nini Tanzania ama Uganda.
We don't want criminals in our country. William Samoei Ruto, work, or else we shall do everything possible to make sure that Ruto is a one-term president. I'm assuring you. I'm assuring you. I'm very angry. Right now they are wasting money to go to Mombasa at the 20th anniversary. Watu wanaumia kwa hospitali. Hizo pesa wanatumia kwa nini 20th anniversary? Watengeneze mahospitali. Wadeport madawa, madawa zitoke nje zikuwe kwa mahospitali zetu. Treatment ikuwe free. Kitu yenye inaenda na health inafaa kukuwa free. Kama huna pesa ya kutibiwa na ukufe, serikali itakuwa imekusaidia na nini? Uliza mtu wa ODM, Ruto amefanya nini? Eti Raila alizikwa kama king. Nonsense, stupid. Those are nonsense, gibberish. Ambia mtu nini Ruto amefanya? Eti Raila amezikwa na respect. So italeta ugali kwa meza. Italeta ugali kwa meza we mtu wa ODM. Then mbunge tu mwenye ako na kila ananyoa kipara na wacha ndevu. Anasema eti Raila Amolo Odinga hakuacha mtu wa kusimama. Eti Raila Amolo Odinga haku appoint mtu asimame. Are you normal? Are you mad? Are you stupid? These people are so you are so annoyed. Yani mbunge tu anasema Walego Usonga, Atandi, Samuel Atandi, unamuka tu Jaluo mwenye nadhani ako na we nadhani ni we ni lawyer. Unamuka tu, umeangalia tu watu wote, unasema baba, nyinyi mulikuwa mmeweka baba kama Mungu yenu sana nyinyi. Kila kitu baba. Kwa nini ufanyi kazi baba? Nyofu nyofu, chieth chieth baba. Bana, we will not allow bana, we shall not relent. These people tutaweka back to back. Lazima mfanye kazi. Luo Nyanza lazima change. Western lazima change. Ukambani lazima change. Mount Kenya lazima change. Amuta tuimbia mko tutam na kuna kitu mnafanya. Gladys Wanga has been following William Samoei Ruto like his husband. You have your husband. William Samoei Ruto is a married man. Fanya kazi. Wacha ujinga. Huyu mama kazi yake ni kufuata tu William Samoei Ruto. Ukimuuliza Wanga, umefanya nini Homa Bay? Hakuna. Watu wanakatana tu Homa Bay. Watu wanakatana Homa Bay. Maendeleo zero. Fire extinguisher haifanyi kazi. Mwakwa unga yetu kwa Kiswahili haifanyi kazi. Ile stadium yenye anasema Raila Odinga sio yake, it's a national government project. We are not dulls. We are not fools. Gladys Wanga is not working. Ghost workers 132,000 nini 100 and 300,000 wameka ghost workers. Hizo ni pesa zinaendea watu wafanyi kazi. Watu wanafanya kazi, wapewi kazi, wapewi pesa. Huyu madam afanyi kazi, afanyi. So mimi nataka kuambia kurely na James Orengo. Asante sana my governor. Asante sana. Ulisema kitu mzuri that ODM is a big party. That ODM has strong people, potential people, people that can vie and get those seats. Hey? Huyo ni James Orengo. James Orengo alisema hata bembelezana na Ruto. Ruto tutamteremusha kwa mteremuko. Lazima huyu mtu afanye kazi. Ruto tutapeleka na yeye hadi kwa bush, tuingie huko ndani, watu wagongane. James Orengo, thank you. You are better than these idiots. Yenye wale kazi yao ni kupraise William Samoei Ruto. Kazi yao ni kusema baba alisema. Kazi yao ni kusema tuko broad based government. What have you done in broad based government? Zero. Nothing. Baba alizikwa kama king. Hiyo ndio kitu amefanya kwa broad based. But James Orengo alisimama akasema yeye kama Jimmy Orengo hatakubali kubembeleza Ruto. Better you kill him. Now if you kill him also mtajua mjui. James Orengo alisema kuna mambo ya kubembeleza na Ruto. Ruto sio Mungu. Afanye kazi, alete maendeleo in all 47 counties, apeane maendeleo. Be it you are supporting William Samoei Ruto or not, wapeane maendeleo. James Orengo, mimi na kusupport. I'm supporting you, my governor. Tutaweka William Ruto back to back. Lazima afanye kazi back to back. We shall not relent. We shall not. Na wabunge wetu mfanye kazi from Luoland. Mfanye kazi. You are not working people. You people, you are not working. Watu wanaumia. Watu wanaumia. Youth hawana kazi. Youth, mtu amegraduate, amefanya hospitality, mtu amegraduate, amefanya nursing, amefanya education. There is no jobs in our country. There is no job.
Then mtu ananiambia kwa serikali, serikali ya mamako. Mfanye kazi. Then Winnie Odinga alisema vizuri. Kuna watu mchana wako kwa ODM. Usiku wanasema mambo zao, wanataka kuuza party. Party ya Raila Amolo Odinga from my friends. It is coming from Lakes. Watu wa Lakes ndio wako nyuma ya hiyo party. Jaribu hiyo ujinga. Na watu wako behind this. I know it's Mbadi. Mbadi, najua ni wewe. Na nani huyu Gladys Wanga anafuata Ruto ni kama Ruto ni bwanake. Na Junet, we know very well that you people, you are behind this. Mujaribu. Mujaribu. Gladys Wanga ameweka Ruto kama worshiper, kama king, kama Mungu. Madam hawezi fanya kazi juu ya Ruto. Then mtu ananiambia Ruto atapanga Lula. Huwezi panga Luoland, my friend. Mr. President, you can't. You can't. Luoland tunataka maendeleo. Si account iko very down. Very down in terms of maendeleo. Mufanye kazi. Mufanye kazi. People are learned, but you can't empower them. People are learned, you cannot give them jobs. They don't have money in their pockets. Sisi tuko one term. Maviongozi wetu wa one term. Mumetuacha hapa nje njaa. We are starving. Yes, we are starving. Sasa watu wa two term ndio yule wanapangwa wako Mombasa. Sisi tumeshinda one term, one term, one term, one term. Kalonzo, wewe uko one term, mimi niko one term, unanisaidia aje? Unanisaidia na aje? Tatu tuanzie hapo. Unanisaidia aje Stephen Kalonzo? Gachagua, niko one term, uko one term, umenisaidia na nini? Unajua venye nakula? Unajua venye nalipa rent? This is why it is so easy kwa mtu wa two term anileta hata 1 million nichukue niingie two term. Muwezi tuwacha njaa. Tunasukuma gurudumu. Na hii gurudumu lazima tusukume kama tumeshiba pia. Muache kutuacha njaa bwana. Watu wanaumia. Kulipa nyumba ni shida. Kazi ya kona, jua inawaka, inawaka hadi kwa matako. Nyinyi mko tu hapo, mnakunywa juice. Mali iko cool. Unataka tutangaze DCP, unataka tutangaze Wiper, unataka tutangaze MDD. We cannot. Lazima muangalie tumbo yetu pia sisi tunakula aje. Or else tutaenda two term. Two term pia tukuji na tusaidie na nini? Asante sana.